Mambo vipi Valeria?
Ah, poa kabisa Makulilo.
Za masiku, za miaka.
Salama. Salama kabisa, nashukuru.
Tunaongelea tuko Texas sasa hivi.
Austin.
Austin, Texas.
Yes.
Lakini wote ni wa Tanzania. Tulikutana Tanzania kwa mara ya kwanza ilikuwa ni 2022, si ndio hivyo?
Yes, 22. Yeah, ndio.
22. Tulikutana katika mazingira gani kwanza?
Ah, tulikutana nilivyokuja kwenye mkutano wako ambao ulikuwa unaelezea masuala mbalimbali na fursa za kuweza kufika Marekani. Yes.
Sasa hivi uko Marekani.
Aha.
Japo uli apply wewe kama wewe tu kwanza, sio kwamba tuchukue credit kwamba tukuapplyia, no.
Ndio. Yeah.
Sasa hivi wewe ni mwanafunzi wa PhD Marekani.
Ndio.
Aya. Maisha ya process ile ya kuapply iliendaje kwako na mpaka sasa hivi unafanya PhD Marekani?
Kwa kweli kufanya maombi ya shule ni mchakato, ni process ambayo inahitaji sana commitment, na ninafurahi kwamba niliweza kuandaa documents zangu, lakini pia kuna umuhimu wakati unaandaa, kama hauna uzoefu wa kutosha, angalau upate mtu aweze kuangalia documents zako ili uweze kuwa na documents ambazo zina make sense na zinaweza kukubalika zikasomwa na zikaweza kukusaidia wewe kuweza kupata admission. Kwa mimi nashukuru, I'm very glad kwamba niliweza kufanya maombi. Of course wakati na apply nili apply vyuo viwili kwa Marekani na zikatizamwa na nikafanya pia interview pia kwa mwalimu wangu akanikubali. Kwa hiyo baada ya hapo akanirecommend kwenye graduate school, nikaweza kupata admission. Hivyo nikaweza kufika. Lakini pia mbali na wakati na apply pia nili apply pia vyuo vingine pia, nili apply pia Japan, nili apply pia Korea for the same year. Kwa hiyo kuapply ni kutafuta vyuo vingi as much as you can, kwa sababu opportunity ni nyingi, lakini pia nafasi ya kupata pia ni ndogo kama hautaweza kufanya like giving the whole of it.
Unafanya PhD ya kitu gani?
Ninafanya PhD ya masuala ya lishe, like PhD in nutrition sciences, na it's gonna take me like 5 years. Na nimeanza sasa hivi technically niko kwenye mwaka wangu wa pili na nategemea kuendelea.
Mpaka kumaliza.
Tutaendelea kuona fursa mbeleni zinakuwaje.
Na kitu kingine ambacho unaweza kuwashauri watu ni kwamba huwa tunaambia watu kuna fursa mbalimbali, mojawapo kama ni Green Card Lottery. Naamini uliomba, lakini watu wengi wakiomba wakikosa wanaamua kukasirika na kutotaka kuangalia opportunity nyinginezo. Huwa tunaambia watu ile ni moja kati ya chachu mojawapo. Omba lakini tafuta na fursa nyinginezo. Wewe uliomba lakini at the same time ukaanza kutafuta fursa nyinginezo. Yes, kupata lottery lakini umekuja kwa njia nyinginezo. Hilo nazungumziaje tena kwa watu ambao wanakata tamaa haraka?
Yeah, labda ningependa kusema kama unapenda kuwa global citizen, yani usifanye kitu mara moja kama unajaribu afu unapiga chini, no. Lazima uendelee, you have to be persistent kwa sababu changamoto ni nyingi. Mimi nimeanza kuomba Green Card Lottery toka 2016 wakati nasoma my masters, like wakati nafanya masters zangu Korea, lakini sikupata toka wakati huo, lakini nimeendelea kuapply na sitakuja kuacha, I'll still be applying. Na ukiona umekosa lottery basi apply hata shule, lakini pia inategemea na malengo yako. Kama unataka kusoma, apply shule uje. Kama unataka pia lottery pia usiache pia kuapply, kwa sababu you can still make it.
Siku ya kwanza kuingia Marekani ilikuwaje experience yako? Tayari najua una experience ya kusafiri international, kwa hiyo ni tofauti na mtu mwingine. Yes, lakini ulikuwa nchi nyinginezo tofauti na Marekani. Mara ya kwanza Marekani ilikuwaje?
Mara ya kwanza kuingia Marekani nilikuja kwa ajili ya visiting, nilikuja 2023 mwezi wa 4 wa 5. It was nice. Unajua unapokelewa, you are like, "Welcome to the United States of America." You are like, "Oh wow, this is the US." Ilikuwa ni kitu kizuri. I just felt different, nilifurahi. Yeah, karibuni.
Chakula umeshazoea sasa hivi?
Yeah, nimezoea. In fact Marekani ni sehemu ambayo iko so much diversity. Kuna diversity kubwa sana ya watu mbalimbali na kuna vyakula vingi sana. Kwa hiyo jamani, watu msiogope. Kuna kuku, samaki, dagaa. Hapa diaspora community kikao mpaka dagaa tumenunua.
Jamaa ameleta dagaa. Jana tumezila dagaa hapa.
Na mimi pia nimetafuna pia dagaa. Kwa hiyo kuna dagaa, kuna samaki wa aina ambazo nyingi mpaka migebuka, vibua, matunda ya aina mbalimbali.
Hadi migebuka.
Kwa kweli Marekani ni sehemu ambayo vyakula vinakuja na watu wanapata vyakula kutoka sehemu mbalimbali, na pia kuna maduka au like supermarkets za Waafrika ambazo pia we also get food kutoka sehemu kama hizo, angalau tupata vitu kutoka nyumbani. Kwa hiyo tunapata vitu vingi kwa kweli, mpaka mchicha mimi naweza kupata.
Mimi mwenyewe na nini nimekuja na mbegu za mchicha, sijui kanikamata immigration.
Ehe,
Huwa napanda nyumbani.
you see, yeah, kwa kweli.
Najua hujakaa muda mrefu sana, lakini kwa muda uliokaa What things ambazo una wish ungezijua kabla ya kuland Marekani, ambazo labda unaona kwamba ni aje mtu anayekuja, nimefanya baba makosa haya machache, lakini kama ningejua haya hapa, hata kama sio makosa, lakini ninge excel kwa haraka zaidi kuliko hizi hivi vitu nimechelewa kuvijua.
Yeah. Well, kitu cha kwanza ambacho mimi nilikuwa sijui kwamba kumbe ningeweza kuapply chuo directly. Mimi nilikuwa na apply scholarships. Scholarships ziko very competent, eh? Ingawa I can compete kupata, lakini pia bado competition pia ni kubwa. Kwa Makulilo, kuanzia 21 nimefanya interview za scholarship, 22 nimefanya interview, nimekosa, lakini nikasema basi 2023 let me just apply direct chuoni na nikaweza kupata. Kwa I wish if only I knew ningeweza kuapply direct chuoni. Kwa hiyo fursa zipo jamani. Makulilo knows universities, mtumieni, atawaambia vyuo ni hiki na hiki na hiki. Apply chuo moja kwa moja, na nafasi ya kupata ni kubwa, kwa sababu if you get accepted unapata visa, unakuja. Kwa hiyo inawezekana.
Nashukuru sana kwanza kwa mpaka hapo. Nikikupa wewe fursa ya kuniuliza maswali machache, una maswali gani?
Just one thing, what fulfills you with all that you do? What fulfills you? Yani unajazwa na nini? Unajisikia nini?
Kubwa zaidi mimi nafurahia au ile kwamba ile the satisfaction ile kubwa ni ile unapomwona mtu unatuma information anaichukua na anaifanyia kazi. Achana kwa sababu amepata hajapata. Hilo ni swala lingine kwanza. Kwa sababu ni kwamba kuna mtu mwingine una post pale, hii information okay, lakini kuna mtu mwingine anaichukua ile pale anaifanyia kazi. Kuifanyia kazi inaweza kuwa kitu fulani. Nimeangalia hii hapa. Sina vigezo vya kuapply PhD, lakini kwenye kundi mle ndani tulikuwa mle ndani kuna wanafunzi wengine, ngoja niwatumie wengine wanaweza kunufaika. Hiyo kitu cha kwanza, na mimi nafurahi zaidi ile pale. Kitu cha au mnaona kwamba kuna mtu mwingine, bwana, kuna hii fursa wanataka watu chini ya miaka 30. Wewe umezidi miaka 30. Ipost kwenye Facebook yako, bwana, kuna fursa hii hapa. Kuna kazi hii hapa. Hata kama utaona una kazi, kuna mtu mwingine. Na sio kama fursa kuja nje tu. Nazungumzia tu kwa ujumla kwamba napenda mtu anapoiona ile information fulani anaona ni useful, tuna share na wengine. Maana tupunguze idadi ya kamati ya roho mbaya. Kwa sababu unakuta kwamba kuna watu wengineo tunakuwa na fursa nyingi au tuna vitu vingi, lakini hatutaki wengine wafanikiwe, hatutaki wengine kuzishare na watu wengine kwa ujumla. Kwa hiyo mimi ninavyo nayafanya haya yote, napenda na post video, ni post opportunity. Hata kama hutaki kuomba, usianze bwana kule wanauana wa Marekani, kule wabaguzi, msiombe. Wewe kama hutaki acha, wewe wafuatie wengine watakafanya maamuzi yao. Hicho kitu cha kwanza. Obvious, kitu cha pili ni kwamba mtu akipata program fulani, sio lazima uwe YouTuber, lakini kama ukiweza it's okay. Lakini kitendo cha ule mtu kushare na mtu mwingine, bwana, mimi nilikujaje huku, ile testimony huwezi kujua powerfulness yake ni ipi. Kwa mfano wewe unachokifanya sasa hivi hapa kuongeza dakika chache, wewe unaona kitu cha kawaida, lakini asimu katika ujaji Marekani, alafu unakutana na video kama namna hii hapa, inakupa ile kwamba oh, kumbe hichi kitu ni possible.
Oh yeah.
Kwa sababu kuna watu wengine wanaamini kwamba huwezi kwenda sehemu fulani mpaka uwe mtoto wa tajiri, mtoto wa mwanasiasa mkubwa au mtu gani, lakini wewe hivyo vitu huna, umeapply, umepata. Kwa hiyo maneno ya mtu machache yanaweza yakachange mtu mwingine. Kwa napenda ile kuona furaha kwamba tunapokuja kugaibuni tuwe bwana, mimi hata sipoongea sana bwana, mimi nilikuja kwa njia ya kutembea, nikaenda shule. Mimi nilikuja kwa njia ya kazi, nilikuja kwa njia fulani. Just kusema maneno machache yanaweza kawa na impact kubwa kwa mtu ambaye anatamani ajue kwamba kuna hiyo kitu kinawezekana.
Oh yes.
Wewe umetimiza hiyo ndoto. Kwa hiyo kwamba naona kwamba hiyo ni kitu cha pili ambacho kinafanya na furahi zaidi katika mazingira yale pale. Kwa hiyo ni vitu viwili ambavyo binafsi mimi vinanisatisfy kwa asilimia kubwa zaidi.
Asante, nimefurahi sana kwamba umekuwa fulfilled hata mimi kufikia pia ndoto zangu. Nashukuru sana na hongera.
Ndio hivyo yani. Na huwa naambia kitu kingine kwamba ni aje. Sio lazima, yes, ikitokea umepitia kwetu vizuri, lakini ni kwamba hata kama, kwa sababu mafanikio ni kwamba ni aje, mtu anajua kwamba watu wanafanikiwa vipi kupitia EBM.
Oh yes.
Mojawapo wewe umeapply, mimi sikukusaidia, lakini tushakutana tukaongea, bwana, fikiria kitu kingine tofauti, fanya hivi. Yaani hata kupiga tu story na mtu, kumwambia tu bwana, kumpa tu encouragement, yeye akafanya vile pale, hayo ni mafanikio mengine.
Yeah.
Yaani kwamba tusichukulie kwamba lazima bila kupitia EBM huwezi kwenda sehemu. No.
Oh yes.
Sisi tunachokifanya ni kwamba ni kukucement na kukupa hasira zaidi. Tukusaidia sasa ukijisaidia mwenyewe.
Still tunataka wewe ufanikiwe.
Ni Watanzania, tunakuza maisha ya Tanzania.
Hicho ndio kitu kikubwa, ultimate end. Ultimate end sio kwamba lazima upitie EBM ufanikiwe. No, hata ukifanikiwa mwenyewe, kikubwa vile vile na wewe kama vile unatoa hivyo ushuhuda, unasaidia watu wengine, unasaidia watu wengine.
Yes.
Never forget where you come from. Sisi ni Waafrika, yes, tunakuwepo huku, lakini akitokea mtu mwingine, bwana, uliendaje Marekani? Ah, Mungu tu bwana, si unajua. Mungu wapi? Yes, Mungu yupo. Lakini kwamba ulifanya nini actually?
Exactly, yeah.
Hivyo ni kitu bwana, nili apply kwenda kutembea, baada ya kutembea nilipofika kule nika apply na chuo. That's what we needed to hear from people. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ujasiri wako na kushare hizi information, na Mungu azidi kukubariki.
Amina.
Tuna daktari mwingine hapa Marekani, tuweza kujivunia mwingine, watu wengine wazidi kufanikiwa.
Yes. Asante sana. Jamani, karibuni tusome.
Ukiwa kama utojali, watu wanataka kufuata kwenye Instagram wanakupataje? Kama utojali.
Naitwa Val Milinga, Valmilinga. Val Milinga, napatikana kwenye Instagram, that's my Instagram account. Ingawa I'm not very active na iko private, ila unaweza pia ukanifollow, unaweza pia ukaniandikia.
Okay.
I can also help you. Lakini I really encourage you kumwandikia Makulilo and then he can help you, we can also support.
Sawa sawa, asante sana.
Sana.
Huyu ana join team ya EBM Scholars, kwa hiyo ndio maana yeah, okay jamani, EBM Scholars Marekani anazidi kukua, kwa hiyo ni mmoja kati ya exclusive, kati ya members wakubwa.
Kumekucha. For sure, mmoja wa wanafamilia.
Asante sana.
Asante sana.